Shika neno la Yesu, shika neno la Yesu, usalimike milele.
Shika neno, usali, Shika neno,
Shika neno la Yesu, shika neno la Yesu, usalimike milele.
shika neno, usali, Shika neno,
Shika neno la Yesu, shika neno la Yesu, usalimike milele.
shika neno, usali,
Twakushukuru wewe uliye Mungu wa matendo makubwa usiyeweza kushindwa. Tumefika wakati nzuri wa kuweza kusikiliza neno lako, wakati nzuri wa kulishwa na wewe, wa kuhubiriwa na malaika wako. Tuomba tuhubiriwe na wewe Yesu Kristo, tuomba tuongozwe na wewe Bwana wetu, na ila yote ya giza shetani kapate kushindwa kuteketezwa. Roho wako Mtakatifu aliwishe neno lako ndani yetu na hata kutufungua akili tupate kuelewa na maandiko. Tunakushukuru kwa kuwa utatenda na wewe ni Mungu wetu Yesu Kristo. Amen. Ya tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya tatu. Mathayo sura yake ya tatu, hapo ndo tutaanzia somo letu. Na Mathayo sura ya tatu na mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Mathayo sura ya tatu mstari wa kwanza hadi wa pili. Leo tuna somo ambalo itakuwa somo endelevu. Itakuwa endelevu, si kama vile kanisa. Kanisa ilikuwa ndefu ambayo tumejifunza karibia miezi mitatu tunajifunza kanisa. Lakini ili nalo linaweza likachukua muda kidogo, ambalo ni somo linaloitwa toba na mabadiliko ya kiroho, ambaye niseme leo ndo sehemu yake ya kwanza, toba na mabadiliko ya kiroho. Toba ni nini haswa? Toba ni hali ya mtu kukiri dhambi zake na kuziacha. Wakati unapokiri dhambi zako na kuziacha, ina maana ni kitu kilichotoka katika ndani ya moyo wako na sio katika midomo yako tu. Unakiri na kuziacha. Toba ni nini? Toba tena ni hali ya mtu kuziacha njia zake huko akisikitika juu ya matendo mabaya aliyoyatenda. Hiyo ni toba. Umeacha njia zako, baada ya kuziacha unaanza kusikitika. Unaanza kusikitika kwa sababu ya matendo uliyotenda zamani. Kwa sababu ya matendo uliyotenda zamani, ukiyaona hata mwingine anayafanya, unaanza kusikitika ndani ya moyo. Hutaki tena kuyafanya yale, hutaki tena kusikia yale uliyokuwa umeyafanya. Ndio maana toba ni hali ya mtu kuziacha njia zake huko akisikitika juu ya matendo aliyokuwa anayafanya. Wakati wote umetubu, lakini unafurahia yale maisha uliyokuwa nayo zamani, ina maana haujaingia katika toba iliyokuwa sahihi. Mfano, ulikuwa na mke wako wa pili au mume wako wa pili, mkapiga picha, mkapiga picha, mapicha, mkapiga picha, mkapiga picha za huku na kule. Baadaye toba ikakujia. Toba ilipokukujia ukasema ya kwamba Nimekataa mume wa pili, nimekataa mke wa pili, naenda kwa mume wangu wa kwanza, naenda kwa mke wangu wa kwanza, lakini bado wabeba beba zile picha tu za ndoa ya pili. Hiyo sio kutubu. Na maana kuna relationship bado mnaendelea katika mawazo fulani. Usiwe na zile picha zote za zamani, uzitupe kabisa, hata kumwonyesha mume wako wa kwanza kwamba ona nilikokuwa huko, tulikuwa tunaenda kwenye beach, bado hujatu. Ina maana kukutana mahali pa giza, mtafanya giza tena. Unazitupa zile picha, unasikitika na maisha yale ya zamani, unakuwa mtu mpya. Hiyo ndiyo toba ya mwanadamu. Lakini toba ni yale ya mtu kujutia makosa na njia zako. Yaani mtu anajutia makosa na njia zake mbaya, na hasa anaanza kuleta mabadiliko katika mtu wa ndani na kwenye mtazamo wa akili. Unabadilika mtu wako wa ndani, unabadilika akili, hisia, kiroho na hata kimwili. Muonekano wako vile ulivyokuwa unaonekana wa zamani si unaonekana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo toba ambayo inamjenga mtu. Kama unatubu, hakikisha unayatoa yale yote uliyotubu akilini, unayafuta kabisa, unaweka mtu akili mpya ya kusema nilishasamehe, yameenda na maji. Hiyo ndiyo toba ya kuhakikisha hisia yako inakuwa disconnected kwa yale ya zamani. Kwa maana mtu anaweza akasema nimekoka, lakini ndani ya hisia zake zingali ziko connected kwa mwanaume yule, kwa mwanamke yule, kwa baba yule, kwa dada yule, ama kwa pombe ile. Anakunywa pombe zile, angali na hisia ambazo ziko kule. Unaweza kupata mabadiliko katika roho yako na hata kimwili, muonekano wako wa nje ndo unaanza kudhibitisha maisha yako ya mtu wa ndani. Ikiwa na maana toba inahusisha sana mtu wa ndani. Mtu wa ndani anapobadilika, wa nje naye anabadilika. Kama vile anapochafuka mtu wa ndani na dhambi na matendo machafu, mtu wa nje naye anafanya nini? Anachafuka kwa tabia zilizojificha ndani ya mtu. Muonekano wa mtu wa ndani wa nje unathibitisha hali gani iliyokuwa mtu wa ndani. Kama mfano tuseme unapenda kuweka matatu, kusuka na kunyolewa kisela, si kwa sababu imetaka mwili tu, ni kwa sababu kuna hisia fulani ziko connected na mambo ya ulimwengu, inakufanya wewe kwenda kufanya haya mambo, kuishi hayo maisha ya umalaya na mambo machafu. Wakati utakaposema nimetubu, ile hisia inakuwa disconnected, unatoka huko, imekatika kabisa, na hamu ya kutenda hiyo yote yanatoka, unaanza kubadilika kimwili, unaanza kuonekana wewe ni Mkristo, kwa maana unamaanisha hata unavyoongea. Sasa kitabu chetu cha Mathayo katika sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili nasema hivi. Unasema hivi: siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tufanye nini? Tutubu kwa sababu fulani. Kinachofanya mtu atubu si kwa sababu tu onekana umetubu, kwa sababu kuna ufalme wa mbinguni umefanya nini? Unakaribia. Lakini Yohana ni nani haswa? Kabla ya kuingia katika toba, tunjue Yohana ni nani haswa. Yohana wakati wa zamani kulikuwa mtu anayeitwa Nabii Eliya. Na tunajua kazi ya Nabii Eliya, si ndio hivyo? Nabii Eliya alipambana vita vikubwa na vikali juu ya miungu ama manabii wa uongo waliokuwa wanatumikia nani? Ahabu na Yezebeli. Ahabu aliingia kawa mataifa. Huyu mataifa anaitwa Yezebeli akawa na miungu yake ikaabudiwa katika taifa la Israeli. Ahabu alikuwa na zaidi ya manabii 300, zaidi ya manabii 300, karibu niseme labda manabii 400, manabii wanaoitwa manabii tu wa uongo, wanaosapoti tabia ya Yezebeli na tabia ya Ahabu, na wala hawasapoti kazi ya Mungu hata siku moja. Sasa huyu mtu anayeitwa Eliya nabii alikuwa anaitwa Eliya Mtishbi, akasema na tufanye madhabahu, kwa sababu vita vilikuwa vingi, sawa? Akasema tufanye madhabahu ili Yule mtu ombe, yule Mungu atakayejibu ndio Mungu tutakayemwabudu katika Israeli. Si ndio hivyo eh? Wakafanya madhabahu. Walipofanya madhabahu, manabii wa Yezebeli, manabii wa Ahabu wakaomba kwa Mungu wao. Biblia inasema wakajichana chana na mili yao na machale, damu zikawatoka hadi jioni, wakiomba Mungu. Unaona haya maombi haya, unatokwa damu, unamuomba Mungu. Hawakupata jibu yoyote. Lakini Eliya akasema na ijulikane sasa. Mungu anakamwambia Mungu ya kwamba hao wote wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu. Na yale madhabahu kweli kweli, kulingana na maombi ya Eliya, moto ukashuka ukaramba kila kitu. Lakini angalia style ya Eliya alivyoweka madhabahu. Aliweka madhabahu na akaweka maji. Kwenye maji moto unaweza ukawaka. Lakini iliwaka, kalamba kila kitu. Kuanzia siku hiyo Mungu alijulikana katika Israeli akawa ni Yesu Kristo tunayemwabudu leo. Nabii anayeitwa nani? Eliya katambulisha Yesu Kristo katika Israeli tena. Mtu mkubwa sana katika Biblia, Eliya. Lakini wakati Eliya alipokufa, tunajifunza Yohana Mbatizaji, eh? Ndio tupo. Nataka tuone huyu Yohana Mbatizaji alitoka wapi na ni nani kabla ya kuingia katika toba. Wakati Eliya alipokufa, alikuwa kabla hajafa alikuwa na mtoto wake anayeitwa Elisha. Sawa eh? Huyu Elisha akajua siri ya kwamba Eliya anataka ondoka kwenda wapi? Mbinguni. Eliya alikuwa anamwambia subiri hapa, akasema popote uendako nitakuwa na wewe. Hakumwacha. Wakaenda, baki hapa basi, sitakuacha baba yangu. Unaona, Mungu wako Mungu wangu, kama vile Naomi na Ruth, eh? Mungu wako Mungu wangu. Sasa wakati Elisha alishajua, akamwambia baba, naomba karama hiyo uliyo nayo ije kwangu mara mbili. Eliya akasema umeomba kitu kigumu sana, lakini ukiona jinsi itakavyotolewa twaliwa utapata. Si ndio hivyo? Elisha na Eliya wakaenda hadi wakavuka gamu ya Yordani, wakaenda. Wakati wanaangalia, bahati nzuri Elisha akaona Eliya, akaona magari ya moto yanakuja kuchukua Eliya, wakambeba hadi mbinguni. Elisha alipoona vile akasema baba. Eliya akavua koti yake, ile koti Elisha akaichukua iliyokuwa na nguvu mara hizi kushinda zile alizokuwa nazo Eliya. Elisha akawa nazo. Koti ni yali ya mamlaka. Ukivishwa koti katika ulimwengu wa roho wa Mungu, unavishwa mamlaka ya mtu fulani, ikiwa na maana roho iliyotenda kazi katika Eliya ikatoka kwa Eliya samisha panda ikaingia katika Elisha. Eliya tena akaendelea kuishi, lakini katika jina la Elisha. Sawa eh? Eliya akawa ndani ya Elisha, kwani Eliya ni lile roho iliyotenda kazi kwa ule mwili, kama vile wanavyosema Mungu roho alikuwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Ule roho spirit ambayo tunaita Roho Mtakatifu leo alikuwa ndani akiongoza ule mwili. Eliya roho ilikuwa ndani ya ule mwili, tukajua Eliya roho ya Eliya ikashuka ikamwingilia Elisha. Eliya tena akaanza kutenda kazi maradufu ya vile alivyotenda Eliya wa kwanza. Biblia baada ya hapo Mungu akaanza kunena na manabii. Lakini hata hivi nampasa tena Eliya haje duniani kabla haijaja ile hasira ya Yesu Kristo. Tuangalie katika kitabu cha Malaki, nyuma kidogo na Mathayo. Malaki sura yake ya 4. Tuanze mstari wake wa 5 hadi wa 6. Nyuma hapo kidogo, ikitoka Mathayo tu ni Malaki, kukurudi nyuma huko. Anasema hivi, Malaki 4:5 hadi 6. Malaki sura ya 4 mstari wa 5 hadi 6 anasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii. Eliya, kumbe tena Eliya lazima aje duniani. Nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Nabii Eliya anakuja wakati gani? Anakuja wakati ambao ufalme wa Mungu Haujaja duniani. Maana Yohana amesema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia, si ndio hivyo? Haujafika lakini umeshakaribia. Huyo naye anatuambia nitamtuma Eliya nabii kabla haijaja ile siku iliyokuwa ya kuogofya ya ajabu. Ndio Biblia inasema siku kuu, tena hiyo siku ya kuogofya. Kazi gani huyu Eliya atakapoitenda wakati anakuja duniani? Si ndio hivyo? Kwa maana kuna hatari inajia ulimwengu, kuna siku kuu ya Mungu na kuna nini? Na kuna siku ya kuogofya. Ni siku mbili tofauti. Moja ni kuu, ingine inaogofya, na tutaziona kazi yake. Katika mstari wa 6 akaanza kusema, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Kazi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Eliya atakapokuja katika dunia hii, kazi yake ni kuchukua mioyo iliyokuwa yapotea, ya ziki, ya machuki, ya gine. Watoto hawana upendo tena, watoto hawana, wa baba hawana upendo kwa watoto tena. Anaanza kurudisha, yani kuweka umoja kati ya mtoto na baba. Akasema tena, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije kuipiga dunia kwa laana. Unaona eh? Kabla laana haijafika dunia, Eliya lazima aje duniani, sivyo jamani? Hatuweke katika kuwa na umoja, atuweke katika kujua toba, kutubu kosa zetu. Haleluya, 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 haleluya. Hatupatanishe mioyo ya chuki toke kati ya mume na mke, pawe amani, kati watoto na wazazi pawe amani, upendo uonekane duniani. Toba. Utofauti kati ya toba na maombi ni haya, ni huu. Toba ama maombi wanasema ni kuzungumza na Mungu. Toba inakuweka karibu na Mungu. Wakati utakapojaa dhambi na matendo machafu bila toba, Mungu unaanza kwenda wewe mwenyewe, unaanza kwenda, unajikuta ulishakuwa wapi huko, kama Este, kama Afrika huko, Mungu amebaki hapa tu, yeye hatikisiki. Wakati utakapogundua nimekosa, kama mtoto mpotevu, simuona mtoto mpotevu halirudi tena akawa karibu na baba yake. Kwa hiyo maombi ni kuzungumza na Mungu, toba ni kukuweka karibu na Mungu. Sasa ukikaa tu katika kuombaomba bila toba, ina maana unaweza ukamwambia Mungu Afrika, Mungu ni mfano, Mungu yuko hapa na uko Afrika, Mungu asikusikie. Kwa maana anasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za. Kwa hiyo kwanza wahitaji toba, uwe karibu na Mungu. Utakapokuwa karibu na Mungu, unaanza kuongea na Mungu katika maombi. Sio nakimbilia, naomba Mungu nipatie gari, naomba Mungu nipatie gari. Mungu aliona jana tu ulitoa mimba hapo jana. Hutaki kukubali makosa yako. Sikusikii. Sitakusikia. Mungu anaona tu jana hapo tu umeteta mtu, jana hapa tu ulimpiga mke wako, ulimtusi mume wako, sitakujibu. Anataka rudi kwanza katika toba. Ndio maana Yohana Eliya atakapokuja anakuja kuileta hiyo mitego hiyo. Watu wengi hapo waga wanahangaika, wakiona pale wanadhani hapo kuna njia. Kwa hiyo ndio maana unaona gari zinaweza zikaja tena zikarudi. Sasa atakuja kuiweka hiyo mioyo iliyochanganyikiwa na dhambi, chuki kati baba na mtoto, mtoto na mama, hivi na vile, aiweke pamoja. Hiyo ni toba. Palipo toba panakuwa upatano. Mimi na kiwango wakati tunapigana ngumi ngumi ngumi, na mvimbisha hiki kijicho hiki, halafu namwangalia sura yake inaharibika kabisa, nasema kwa nini hii nifanye mke wangu hivi tena, naenda mke wangu tusamiane. Unaona tena ushirika unaanza, naona tena watu wanatoka kwenye chumba wako na kicheko, kwa sababu huyu amesamehe na huyu amejuta makosa aliyoyatenda. Toba katika turudi katika Mathayo tena. Tukirudi katika Mathayo sura yake ya Ya 17, Mathayo sura yake ya 17. Mathayo sura yake ya 17. Tukianza mstari wake wa 10 hadi 12, hadi 12 ama 13 tuseme. Acha tuishie 13. Tayari tumeshafika Mathayo sura ya 15, 17, mstari wake wa 10 hadi 13 anasema hivi: na wanafunzi wake wakamuuliza. Tunajifunza Yohana Mbatizaji ni nani? Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Kwa hiyo waandishi, maana huyu asimame huyu. Kwa hiyo waandishi wakamuuliza nani? Yesu Kristo. Waandishi wakamwelekea Yesu Kristo na kumuuliza, Bwana, tunajua ya kwamba wanafunzi wanaelekea Yesu Kristo, wanamuuliza Yesu Kristo, waandishi wanasema itabidi Yesu Kristo nani Eliya kuja kwanza. Huyo Eliya anayesemekana atakuja kwanza, maana wanakuwa na maswali na wao ni nani? Sikiliza mstari wake wa 11, jibu la Yesu Kristo. Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yu waja kwanza, naye atatengeneza yote. Yesu naye hakubisha hoja ya waandishi ama swali ya walimu ya mitume. Hapana, alisema ya kwamba hakika Eliya atakuja duniani. Hakika Eliya atakuja duniani. Akamwambia, ila nawaambia ya kwamba, mstari wa 12, Eliya amekwisha kuja. Eliya amekwisha kuja duniani. Wafarisayo na waandishi wanasubiri kwanza Eliya aje, ndo siku iliyo kuu ianze kuonekana, siku ya kuogofya ianze kuonekana, ama laani itakayopata ulimwengu ianze kuonekana. Yesu Kristo anasema Eliya yu waja, lakini ameshafika tayari. Ameshafika, hakuna haja kusema atakuja, alishafika duniani. Lakini wakati Eliya alipofika, alifika wasitambui. Lakini hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao. Aliteswa Eliya katika mikono yao, na mimi mwana wa Adamu na kwenda kuteswa katika mikono yao. Mstari wa 13, ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Kumbe Yohana Mbatizaji ni nani? Ni Eliya. Tumejua vizuri hapa. Tumegundua katika Biblia ya kwamba Eliya alishafika duniani na kazi aliyoileta ni ile toba, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, ambao Malaki ametuambia ya kwamba kabla haijaja ile siku ya kuu ya kuogofya, na kabla Mungu hajapiga dunia yote kwa laana. Lengo la toba ni nini? Ni kutuepusha na laana itakayokuja baadaye. Lengo la toba ni nini? Unapokuona mme anatubu kwa mke, mke anatubu kwa mme, baba anatubu kwa watoto zake, na kwa sababu anataka kujiokoa na mapigo yatakayokuja baadaye. Mtu yoyote anayekataa toba, ina maana anajiandaa yeye mwenyewe katika kufesi hasira Yesu Kristo na kupigwa na Yesu Kristo vizuri vizuri, na mwishowe katika ziwa la moto. Kuna baragumu saba. Unaona zile baragumu saba zimewekewa watenda dhambi wasiokubali kutubu makosa yao.
Baragumu ikapigwa, akaona nyota kubwa inayoitwa Pakanga imeshuka. Ikashuka kwenye mito, theluji ya mito ikaanguka na theluji ya maji ikawa pakanga, yani yakawa machungu, viumbe vyote katika bahari vikafa, theluji ya samaki vilivyokuwa hai, pakanga. Wewe utakapokwenda kuchukua maji kunywa, kufa, maji yako na uchungu. Haya yote na baragumu saba zote ni hasira, ni ghadhabu ya Mungu, ni mvinyo wa Mungu usiochanganywa na maji kwa wale wasiotaka kutubu kosa zao. Kwa hiyo toba ni kutuweka pamoja katika kanisa. Toba inatuweka pamoja katika familia. Toba inatuweka pamoja kati sisi na Yesu Kristo. Wakati tunatubu, tutubu na kumaanisha. Kumbe Eliya ameshafika duniani, akaanza kutenda kazi yake duniani. Kilichobaki ni nini haswa? Ufalme wa Mungu, ambayo ni siku kuu atakaotwaliwa wateule waliopenda Yesu Kristo na kuishi maisha yao matakatifu. Siku ya kuogofya ni siku watakapolia wale wote wasiomcha Mungu. Tutakuwa na siku kuu watakatifu tukinyakuliwa hapa sote ni kwenda kusherehekea mbinguni tu, angani huko. Tunapiga juisi zote za mbinguni, miziki yote ya mbinguni, eneo zote nzuri za utalii. Wakati huo labda utamwambia Yesu Kristo kwamba Mungu, nataka nione Yesu, nataka nione nyumba yangu niliyoitendea kazi hapa duniani, building yangu iko wapi? Naambiwa mama nyota, nyumba yako building kula kuna mume na mke kule, labda jirani yako atakuwa ndugu yangu pale, mnaangaliana hai hai tu, yeye na nyumba yake kule na wewe nyumba yako kule. Raha ya milele, kwa sababu ulikubali kutubu makosa yako. Ulikubali kutubu makosa yako, yani umejiona wewe ufai, una uwezo wa kujitegemeza, wahitaji nguvu za Yesu Kristo ziwe na wewe siku zote. Unapiga muziki na Yesu Kristo ndio mfalme, ndio Bwana wetu hiyo siku. Malaika ndio wanapiga gita. Na wale waimbaji ambao waliokoka wanaimba na kaenda mbinguni, utawakuta wataimba mbinguni huko. Watapiga, yani ile kazi unaitenda hapa na mbinguni hiyo siku utaitenda. Kama uliimbisha ndani ya kanisa utakuwa na kwaya nzima huko ya watu walioimba vizuri na wakaingia mbinguni, unaimba. Kama ulihubiri vizuri utakuwa mahali pa kutangaza, si kuhubiri acha dhambi, bali ni mahubiri ya kusifu Yesu Kristo. Utakuwa mbinguni hiyo na milele na milele yote. Kitu gani kimekufanya wewe kuirisha hayo yote? Kukubali mimi ni mkosaji. Mme, mimi ni mkosaji. Mke, mimi ni mkosaji. Familia tu ikijengwa hivyo, furaha inakuwa ya milele yote. Yaani hakutakuwa hasira kwa mke, hakutakuwa hasira kwa mme, hakutakuwa hasira kwa mchungaji. Lakini nikiwa hapa mimi nimekosa, mimi ni mchungaji wa. Ukikosa mimi ndio najivimbisha. Yaani sijui ninachokifanya. Toba ni kukubali mimi sistahili mbele ya Yesu Kristo. Bwana nisamehe. Sina uwezo, sina damu iwezayo kuniosha. Only damu yako iliyomwagika msalabani ndio itakanitakasa. Unamwambia Mungu wako siri zako zote. Nimekutenda mabaya kwa sababu ya ufalme wako na utaka, na sitaki kuwa mahali ambako watu wamelaaniwa. Mahali pekee ambako watu utawaona lakini wamelaaniwa ni kuzimu. Watu wanalia hata leo, na pale wanawekwa kama reception, hawajasomewa hukumu. Kule Tanzania wanakuwaga na somo na neno fulani ambao maabusu, ukiwekwa maabusu yani unasubiri kesi yako ichunguzwe, afu wanakuita siku fulani. Kuna kesi zingine zinaweza zikachukua miaka 5 huko jela tu, kesi yako haijasoma. Watakapokuja kuisoma tumekufunga miaka 20, yani umefanya miaka 25 hapo tu. Ndio walivyokuwa wanaokwenda pale kuzimu leo. Hawajasomewa kesi yoyote, kwa maana watu wote hawajakusanyika mbele zake mwana kondoo. Maana ili hukumu ya mwisho itendeke, lazima kuwe kiti cha enzi cheupe cha mwana kondoo, aanze kuchunguza matendo na majina yaliyoandikwa katika kitabu cha uzima. Ni Ufunuo 20, Ufunuo 20 utaona hapo ukianza mstari wake wa 15 na 16 utaona jinsi gani mwisho, ama Mathayo 25 ukisoma hapo utaenda kuona hukumu ya kiti cha enzi. Makuzimu wote walioko kule kuzimu watafanya nini? Watatapikwa na kuzimu. Mauti itatapika waliokuwa hapo.
Ndio wanasimama kule wanahukumiwa. Na iwapo mtu hakuonekana jina lake limeandikwa katika kitabu kile, huyu anatupwa katika lile ziwa la moto ambayo ni mauti ya pili. Ina maana ndio jehanamu ambako utakutana mashetani wenzako, kwa maana umependa matendo yao. Wanalaaniwa. Kilichowafanya wasipate kujua kukubali Yesu Kristo na kukubali wao hawajitoshelezi, wanahitaji msaada na Yesu Kristo kuwa katika maisha yao. Walipenda dunia wakamkataa Yesu Kristo. Hawakuweza kutubu wakati wanafanya dhambi, walizifurahia, hawakuweza kujutia maisha yao. Mungu akasema ya kwamba nitawapatia nziki. Siku ya kuogofya inakuja, siku ya laana iliyojawa vilio, kelele, masikitiko, maombolezo, hitaji ya ulimwengu. Haleluya Bwana. Ulimwengu utajiliwa na haya yote. Mwana wa Adamu atanyosha mwanadamu na kumweka mwanadamu, kumwambia wewe si kitu, bali nyama kama nyama mwingine. Tashuka kuzimu. Tunarudi katika Mathayo sasa, tuanze somo letu vizuri. Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3 mstari wake huo huo wa 3, afu tunashuka. Mathayo sura ya 3 mstari wake wa 3. Tushafika naona. Anasema, kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Huyo nani? Eliya ama Yohana Mbatizaji. Roho ile ile ya Eliya, lakini jina tofauti. Kama roho ile ile iliyotenda kazi kwa Eliya, kwa Elisha, lakini alikuwa anaitwa Elisha, lakini roho yote spirit ilikuwa ya Eliya. Hapa anaitwa Eliya, anaitwa Yohana Mbatizaji, lakini Yesu ametupatia siri ya kwamba ni Eliya katika kutenda kazi. Sawa? Akumbe na yeye alitabiriwa na nabii Isaya. Nabii Isaya alipomtabiri akasema kazi yake atakuwa yuko nyikani. Yuko wapi? Katika nyika ataanza kupaza sauti yake, akaanza kusema tengenezeni njia ya Bwana. Ina maana Bwana anakuja duniani. Na tunaitengenezaje hiyo njia ya Bwana? Tunaitengeneza kwa kukubali makosa yetu ya kwamba sisi tu wakosaji mbele za Bwana. Tunaitengeneza kwa kujua ya kwamba sisi hatustahili, Yesu Kristo tusamehe. Tengenezeni njia ya Bwana, ndiyo yanyosheni mapito yake. Isaya amenena mambo yote yaliyoko katika Biblia yalienenda sawasawa na neno. Yote katika Biblia yalienenda sawasawa na neno. Naye Yohana, mstari wa 4, naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mishipi na ngozi, na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Sikiliza huyu mtu wa Mungu. Kuna mahali ambako Yesu mwenyewe anauliza, mlikwenda kule nyikani kufanya nini? Je, kuangalia unyasi unapotetemeka ama nini? Najua mlikwenda kumwangalia mtu asiyekuwa na mavazi mororo. Maana watu wa mavazi mororo hupatikana katika nyumba za ofisi za makuhani, watu wa hela, watu maraisi waliovaa vizuri. Lakini mlikwenda kumtazama nani? Nabii na mkuu wa nabii. Nawaambia katika kizazi cha wanadamu, Yesu anaongea, hakuna mtu mkuu kushinda Yohana Mbatizaji, lakini aliyekuwa mkuu duniani ni mdogo wa wadogo wa wale wa malaika wa mbinguni. Yesu anasema. Ina maana malaika wa mwisho anamshinda. Yesu anasema. Lakini angalia mtazamo na mwonekano wa mtu mkuu wa kwanza katika dunia. Huyu hakuponya watu ya kwamba pepo toka, haikusema Biblia haijasema hivyo. Huyu hakufungua watu macho ya mwilini. Ni kwa ufupi hakufanya miujiza ile tunayoiona, lakini anaitwa nabii mkuu kushinda wote katika Biblia waliotenda. Angalia ishara za Musa alizozitenda: kugawa bahari ya Shamu, kupiga Misri kwa pigo 10, kutembeza watoto wa Israeli milioni yote na kuwamanage katika jangwa.
Lakini bado Eliya nani nabii huyu Yohana anahesabika ametenda kazi kubwa kushinda hata Musa. Hatuko watu wakubwa mbele za Mungu kwa sababu ya kuperform miujiza tu. Ni Mungu mwenyewe anajua ni kitu gani amekuweka kwa mtu. Maana miujiza ni makarama, lakini Mungu anaendelea utendaji kazi wa mtu. Lakini mtu mkuu anayekuwa na ukuu wa mbinguni ana vazi la singa, anajifunga labda kingozi, niseme hivi, kinashuka hapa kinashuka hapo, kingozi cha nyama, na chakula chake ni nini? Asali na nzige. Si mnajua nzige? Mimi tota bila besoshi, ndio chakula cha mtu wa Mungu mkuu, anakila katika nyika. Unaweza ukala nzige na asali utatapika tu, lakini angalia, huyu ndiye anaoitwa mtu mkuu, anakula nzige na asali. Wakati huo Mafarisayo wanajiita na wao ni wakuu, wanajifunika kichwa chao, wanatembea kwa upole, mwanangu, lakini hawajui toba ni nini. Na Mungu mwenyewe, Yohana mwenyewe anawaita watoto wa shetani, Mafarisayo na waandishi. Yesu anawaita watoto wa shetani. Ni nani aliyewapatia akili hii ya kuepukana na hukumu itakayokuja? Watoto kizazi cha nyoka. Toba akaanza kuifundisha huyu Yohana Mbatizaji. Katika Biblia inashuhudia ya kwamba yeye peke yake ndio aliyejazwa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Wakati Mariamu anakwenda kutembelea Yezebeli kule, ndo Elizabeth samani, Elizabeth kule sawa sana, Elizabeth kule, kitoto kichanga kikafanya nini? Kikapata nguvu. Alipata nguvu kwa maana alikutana mwingine aliyekuwa ndani ya tumbo kule, na yeye ana nguvu, Yesu Kristo. Huyu alijazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha na kutetemeka ndani ya tumbo la mama yake. Jamani, si mtu mkubwa huyu. Ufalme wa mbinguni wote Mungu anamwangalia, malaika wanamwangalia, labda watakatifu wa mbinguni kama anatuona tunavyofanya na wao wanamwangalia. Mtu mkubwa anatenda kazi ya kweli. Mstari wake wa tano najua sasa. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Watu wote wakaanza kusikiliza, yanyosheni mapito ya Bwana. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yanyosheni mapito ya Bwana, tengenezeni njia yake, yanyosheni mapito. Watu wakaanza kusikia hiyo sauti iko wapi? Jamani, huyu mtu yuko nyikani. Lakini watu katika Yerusalemu, kando kando ya vijiji na vijiji vyote vilivyo kando kando ya Yordani, wakamwendea Yohana Mbatizaji. Wakamwendea nani? Eliya katika kutenda kazi. Muonekano Yohana, Eliya katika kutenda kazi. Wakati wanamwendea, naye akaanza kubatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama zambi zao. Watu wakawa wanaenda kupata ubatizo. Wakati wanapata ubatizo, wanazungama makosa yao, zambi zao. Mimi niliiba, nisamee, anabatizwa. Ikiwa na maana ubatizo wa maji mengi wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ubatizo wa toba, sivyo eh? Mimi niliua, nisamee, unabatizwa. Mimi nilifanya hiki, nisamee, unabatizwa. Mimi nilifanya kile, nisamee, nimebatizwa. Unasikiliza? Watu wakaanza kukusanyika, ile mioyo ambayo Malaki alituambia, akaanza kuiandaa mioyo ya wababa kuelekea na watoto kuelekea wa baba zao. Ikaanza kuandaliwa wapi? Katika mto Yordani. Watu wakabatizwa, watu wakatubu, kuandaliwa kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo. Mstari wa 6 na wa 7 akasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Kumbe katika kwenda katika mto Yordani Kunyoosha mapito ya Bwana, kutengeneza njia ya Bwana, kutubu na kubatizwa ni kuepukana na hasira ya Bwana inayokuja. Watu wengi walikwenda pale, Yohana hakushangaa. Lakini Mafarisayo na Masadukayo walipofika pale akashangaa. Akasema, na ninyi mnajua hii siri. Hii siri mnaielewa. Masadukayo ni kanisa, Mafarisayo ni kanisa, lakini imani tofauti. Wanafia imani eneo moja ambao wamoja ambao ni Mafarisayo wanaamini kuna unyakuo wa wafu, yaani watu wakifa watafufuliwa. Wasadukayo wanaamini ya kwamba hakuna unyakuo wa wafu, ukifa unaishia hapo. Ponda mali zako kama ungali hai, kula unavyotaka, fanya unavyotaka, ungali hai, ukifa hivi unamaliza yote. Ndio utofauti wa Sadukayo na Mafarisayo. Lakini ijapokuwa walikuwa hivyo, hawakuwa wanajulikana kwa Mungu kama watu wa Mungu, bali ni kizazi cha nyoka, watoto wa nani? Wa Shetani. Kwa sababu gani? Kwa matendo waliokuwa nayo. Kisoma kwa muda wako Yohana 8:44 utakwenda kuona ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na matendo ya baba yenu Ibilisi ndiyo mpendayo kuifa. Yeye alikuwa muuaji tokea zamani, na asemaye uongo husema kwa ajili yake yeye mwenyewe. Anasema hivi. Kwa hiyo hawa walikuwa na mataito makubwa, labda walikuwa na majengo makubwa, labda walikuwa wanatembea vizuri na watu wanawasifu, lakini kwa mtazamo wa kiroho Mungu anawaita wana wa shetani, mzao wa nyoka. Ndio wapo Yohana alipowaona tabia zao haziambatani na watu wa mbinguni akashangaa. Lakini ni mtumishi wa Mungu, hatafukuza anayetaka kutubu. Ewa, mtu akija huko hata kama ni muuaji hapa, akitubu hapa tunasamehe tu. Maana anayesamehe ni nani? Ni Yesu Kristo, ni Mungu. Lakini akaanza kuwapatia conditions za wao kupata kuepukana na hasira itakayowajia katika ulimwengu. Akaanza kuambia katika mstari wa 8, basi zaeni matunda yapasayo toba. Kwa hiyo mtu aliyotubu kumbe ana matunda yatakayoweza kuonyesha kwamba huyu anageuka. Zaeni matunda yanayopasa toba. Kama wewe ulikuwa farisere katika kanisa, tukuanze kukuona wewe si farisere tena katika kanisa. Wewe si njanja njanja katika kutenda kazi ya Mungu. Kama ulikuwa mchawi katika kanisa, ukitaka unasema umetubu, umebatizwa, tunaanza kuona wewe si mchawi tena. Kama ulikuwa malaya, tunaanza kukuona wewe si malaya. Matunda ya toba kuanza kuonekana wewe ni wa tofauti, si yule tunayozoea kumjua na kumuona, bali kuna mabadiliko mapya yanayotendeka na yanayotendeka katika maisha yako. Zaa matunda ya toba. Usipozaa matunda ya toba, Biblia inakuita wewe ni mwana wa nani? Wa nyoka, mwana wa shetani. Na wana wa shetani wana hasira inayowajia. Ndio maana Yohana anashangaa, na ninyi mmejua hii siri ya toba na ubatizo huu wa maji mengi wa toba, basi anzeni kuzaa matunda ya nini? Ipasayo toba, mwanze kuonyesha ya kwamba hakika mnabadilika na hakika mna mtazamo wa kwenda mbinguni. Yohana akatuambia jinsi gani ya sisi tuwe. Akaanza kuwaambia kwa kuwaonya, kwa sababu alijua tabia zao. Wao walikuwa wanajiita ni Wakristo ama ni watu wa Yesu Kristo kwa sababu ya baba yao ni Ibrahimu. Hata kama hawajashika sheria ya Mungu na baba yao ni Ibrahimu, wanaweza kaingia wapi? Kwa hiyo unaweza ukawa malaya, wewe ni Mwisraeli ndio, wewe ni mzao wa Ibrahimu ndio, unaweza kuingia mbinguni. Anaolewa mke wa pili, mume wa pili, anaiba zaka, anaiba sadaka, anafanya machafu katika kanisa, anasema baba yangu ni Ibrahimu. Hey, baba Ibrahimu, nikumbuke siku ya mwisho. Akaanza kuwaondoa kiburi iliyokuwa inawainua ya kwamba wala, mstari wako wa 9, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe, aweza fanya nini? Aweza katika mawe haya kuminulia Ibrahimu watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza maonyo katika toba ndani ya mto wa Yordani. Anatengeneza mioyo ya watu. Kile kilichokuwa kinawainua anaanza kukivunja. Ndio maana akasema palipo mlima utasawazishwa, palipo bonde litasawazishwa, hapite mwana wa Adamu. Haleluya. Anaanza kuandaa. Kiburi uliyo nayo ndio hiyo ambaye ni baba yako Ibrahim. Usianze kusema sema tumeshafika Australia. Usianze kusema sema ni mimi ni mchungaji. Usianze kusema sema mimi ni mwalimu wa kanisa, mimi ni mwimbaji wa kanisa, mimi nasali katika kanisa takatifu. No, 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 no. Mungu anajua moyo wako. Haleluya Bwana. Haleluya. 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 Mungu anajua kinachojinua ndani ya moyo wako. Vunja hicho kilima kilichosimama ndani yako Bwana apate kupita. Haleluya. Vunja tabia chafu iliyo nayo. Usiseme mbona mimi nasali tu. Mungu angalie tu kusali tu. Ni sawa kusali, ni lazima kusali, lakini kuna vitu vinajinua katika maisha yetu. Mavazi yanakufanya kuinuka juu ya mwingine. Urembo ulio nao unakufanya kuwa na kiburi mbele ya watu wengine. Elimu ulio nayo inakufanya kudharau wasiosoma. Huyu ni baba yako Ibrahimu, hataweza kukuingiza mbinguni. Haleluya. Haleluya Bwana. Mungu anasema msianze kujitaipa baba yetu ni Ibrahim, baba yetu ni Ibrahim. Hey, haya mambo yamebadilika, si yale ya zamani. Mungu ataka waliotubu, waliogeuka, waliogeuza nia yao wapate kumuona. Msifanye msiwaze kumwita baba yangu ni Ibrahim huko na kagita katika kigidari. Hambe hambele na mbuka mbuka yangene renge mgela yose taole au obikeke bikeke igacho lu utalole o. Unapiga gita hadi watu wanapiga makofi. Ka, ka. Baadaye unakwenda katika friji yako unakuta pombe iko pale, unaifungua unasema ah. Usijivunie kwa sababu unapiga gita. Haleluya! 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 Unatembeza gari mbali na uko na kule, unatoka kanisani unakimbilia friji, unakunywa pombe pumbavu, utaenda kuzimu. Utashuka katika lile ziwa la moto. Usijivunie yale uliyo nayo, yaweke si kitu, nafsi yako ndio kitu, na ili nafsi ipone, sema Bwana na surrender. I surrender it all. Mwambie Mungu, nimetubu makosa yangu, mimi ni mkosaji, sistahili Bwana wangu. Unakuja hapa na koti wanaivaa na tai unaifunga, hombe yale nambu. Baada ya wimbo huo, nyumbani mke wako ndo fimbo, kumdharau, kumtusi, kumuona afai. Mungu anasema usianze kujivunia kwa sababu tunasali. Matendo nayo yaonyeshe kwamba umetubu. Zaa matunda yapasayo toba. Haleluya. Zaa matunda yapasayo toba. Mke aone hakika mume wangu amebadilika, hakika mke wangu amebadilika. Na si tu kwa sababu nasali, nafunga kitambaa, napiga kidongo, utashushwa katika lile ziwa la moto. Hakuna gondo itakayoweza kuingiza mtu mbinguni. Hakuna koti itakayoweza kuingiza mtu mbinguni. Waliotubu makosa yao, waliosema tuwezi Baba, tusamehe. Na mwenzako anapokuja kutubu, samehe, naishi hapo. Hao tabia yao watu wako ndani ya kanisa, wapo ndani ya kanisa, lakini hawako kwa sababu ya mtazamo wa Yesu Kristo, wako kwa sababu ya mtazamo wa Ibrahim. Ibrahim wa imani. Ibrahim wa imani ndio baba yako, ndio baba yako. Sisi ni Mungu wetu. Mungu wetu ni wa Israeli. Alikutana baba yetu Ibrahim, akamtoa kutoka kule, akamtoa Iraki na sasa akatupeleka hapa Mungu wetu. Yohana akaanza kusema kama alivyofanya Eliya kubomoa miungu katika mioyo. Eliya alibomoa miungu ya nani? Ya Yezebeli mke wa Ahabu. Hapa anakuja kubomoa miungu ya Mafarisayo na Masadukayo katika mioyo. Kumbe moyo wa mtu unaweza ukawa na Mungu wake.
Mtu anasali hapa lakini ndani ya moyo kuna Mungu mwingine humo anamuongoza. Kasema nitaanza kuvunja hiyo mioyo iliyojiinua, hivi vilima vilivyojiinua katika moyo na vivunja katika toba. Haleluya. Usianze kusema sema mume wangu ni mchungaji anahubiri. No, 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 no. Mume wangu hata kupeleka mbinguni wala fungua mbinguni hana. Ukishindwa kukamata aliyokuwa ya mume wako anakufundisha, tubu dhambi zako, ugeuke, utashuka kuzimu na mume wako ni mchungaji. Utashuka. Tubu. Mtoto wangu anaimba na sauti nzuri jamani, anamwimbia Mungu na watu wanalia wanapoimba. Mtoto wako ataingia mbinguni, wewe kuzimu utashuka, kwa maana Mungu anaangalia wewe mwenyewe. Ukiri makosa yako, ujutie maisha uliyokuwa nayo. Haleluya! Ujutie, ujutie na useme na saranda, sitarudi huko tena. Upatanisho na Bwana. Toba ni kukuweka karibu na Mungu wako. Haleluya! Yesu. Toba ndiyo Kristo. Kristo anakataa kutubu, anakataa Yesu Kristo na kumaanisha, anayekataa kutubu na kusamehe makosa yake na makosa ya watu wengine, anakufa na yeye anaimba kwaya, anakufa na yeye anahubiri, anakufa na yeye anatoa zaka na sadaka. Usijivunie natoa zaka, mbona bwana? Natoa zaka kwa mwalimu, natoa zaka kwa nabii, natoa zaka kwa mchungaji, kwa mtume, kwa nani? Mungu anasema hicho ni kilima kinakuinua. Baba yako Ibrahimu ndo huyo, haitakuingiza mbinguni. Anza kuzaa matendo, matunda yapasayo toba. Akawaambia tabia ya Mungu, acha niwaambie tabia ya huyu Mungu. Akawaonyesha, kwa maana nawaambia katika haya mawe, sema amena kwa Yesu.
Amen.
Katika haya mawe Mungu aweza kumfanyia Ibrahimu watoto. Hey! Ninyi mkibaki sisi ni wa Ibrahimu, sisi ni watoto wa kanisa takatifu, kila mtake kutubu. Katika hiyo jiwe unalolidharau, Mungu anaweza kafanya humo kuja wa Kristo. Ina maana hivyo, ikiwa na maana mioyo au mawe hayo ni watu wasioliamini neno, ambao bado kujiliwa na neema ile ya Yesu Kristo. Bado injili ingali Yerusalemu, halijakuja kwa mataifa. Sasa ninyi mkianza kudharau dharau haya nayowaambia, Yohana anaambia ndugu zake wapate kuokoka. Nawaambia anaweza kawacha ninyi Waisraeli waliozaliwa na Ibrahimu na akaenda Lweba Sebele kumfanya mtu kuwa mtoto wake. Akaenda Amerika akamwinua pale akazaa mtoto pale. Akaenda China akazaa mtoto pale. Akaja Australia akazaa mtoto pale. Akazaa watoto wengi wa Ibrahimu wa kiroho, na ninyi wa kimwili na baki sisi wa baba yetu ni Ibrahim. Tubu makosa yako, upatanishwe na Bwana. Ndio maana akawaambia hivi katika Wagalatia. Ndio maana Wagalatia 3 najua. Wagalatia 3 najua. Ndio maana katika Galatia sura ya 3 mstari wa 7, Wagalatia sura ya 3 mstari wake wa 7, Wagalatia sura ya 3, kama tumeshafika hapa mtatuambia, mtaniambia. Wagalatia sura ya 3 tayari. Wagalatia sura ya 3 mstari wake wa 7 anasema hivi: fahamuni basi. Unajua anaanza kuambia Wafarisayo wanajivunia Ibrahim. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Tunakuwa wa imani baada ya kukataa makosa yetu, kutubu njia zetu, na kutubu na kumaanisha na kumkaribisha Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Tumezaliwa na Ibrahim katika imani. Lakini wale wa kujivunia msi, anaanza kuambia msi isijivune jivune ya kuwa baba yetu ni Ibrahimu. Mungu anataka muzaliwe na ninyi wa Israeli wa kimwili, muzaliwe kiroho katika to. Mkikataa toba hamtazaliwa kiroho, mtabaki wa Ibrahimu wa kimwili. Na wale wasiokuwa wa Ibrahimu wa kimwili wakitubu watazaliwa na Ibrahimu kiroho. Kiroho. Mambo yakabadilika, wakaanza kushindwa kuelewa. Akasema tubu, akasema tubu. Ndio maana tunarudi katika mstari wake wa 10 na sasa 10 sasa.
Hao watu mawe, hata nimalizie mawe hapo, ni wale wa mataifa, watu wenye mioyo ya kutoelewa Yesu Kristo, watu bado kujiliwa na neema ya Yesu Kristo. Tunaweza tukajivuna sisi hapa, mtu mwingine malaya akaguswa huko na sisi tukaachwa. Unajua wakati mmoja waliendea watu, walimwendea Yesu Kristo akamwambia Bwana, au wale wa Galilaya walioangukiwa na ambao Herode alichanganya. Najua Herode alichanganya damu yake na divai, na wengine pale Yerusalemu wakaangukiwa na nara. Walimpelekea Yesu Kristo habari hiyo. Yesu Kristo habari hiyo kwamba wao walikuwa na dhambi. Yesu Kristo unajua alichowajibu? Aliwaambia na nini? Msipotubu mtangamia kama na wale. Hao walizani kama tunatembea na Yesu Kristo, twende Galilaya tuko na yeye, labda tayari imeshia hapo. No, no, no. Wahitaji kutubu hata kama unamuona ndio huyo. Na ninyi msipotubu mtangamia sawa sawa na wale wa Galilaya na wale wa Yerusalemu, wote mtakufa nyote kuzimu kwa sababu ya kutoweza kutubu. Mstari wako wa 10 akatuambia, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina. Shoka limewekwa wapi? Penye mashina, tena mashina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Mti usiozaa matunda mazuri utupwa na kufanya nini? Na hiyo ndiyo siku ambayo tumeambiliwa na Malaki, kabla haijaja ile siku iliyokuwa ya kuogofya, yamekuja laana Yesu Kristo. Mungu hajapiga laana dunia yote na laana, apate kuwakumbusha ya kwamba toba inahitajika katika maisha. Ili hii shoka ina maana hukumu. Nchi hapo ni mwanadamu asiyempenda Yesu Kristo, ama mwanadamu yoyote. Ili hukumu itakuja kwa yoyote, lakini wale wasiozaa matunda mazuri ndio wataka ukatwa, si ndio hivyo? Ile miti mikavu inatupwa katika lile ziwa la moto. Miti iwezayo kuzaa matunda mazuri inaweza kumuona Yesu Kristo siku zao za baadaye. Mungu hahitaji kuja tu kusali. Mungu anahitaji na moyo uliotubu, mtu aliyekataa dhambi na matendo yake ya zamani. Kama ungali na matendo yako ya zamani, ungali na revenge ya zamani, Ukristo huu unakuambia tubu makosa yote haya. Kama ungali na tabia zile zote za umalaya, za uongo, za tapeli, za kuteta watu kwenye simu, Yesu Kristo hapa anatuambia tufanye nini? Tutubu. Tusipotubu tutafanya nini? Yesu Kristo mashine ushoka takata mti Puf. Na kuanguka na kuja kuamkia uko katika lile ziwa la moto. Utalaumu Yesu Kristo? No, utasema nimekupatia muda wote. Tuzae matunda mazuri yanayoonyesha ya kwamba tumetubu na tumeokoka kwa ume zetu na kwa haki zetu na hata kwa watoto wetu na hata kwa familia zetu. Watuone tumeshageuka. Watuone walitujua ya kwamba sisi ni misela, walitujua ya kwamba sisi ni wasira, walitujua ya kwamba sisi ni waongo zamani, si ndio hivyo jamani? Leo watuone sisi ndio tunawashukuru, tunawaongoza katika kweli ya Yesu Kristo. Wasipoamini it's okay, lakini watasema ndani yao, ni dhamiri zao zitaongelesha kwamba huyu hayuko tena kama vile wa zamani. Lakini wao wanapiga ubishi na wewe unapiga nao ubishi, unakunywa pombe na unakunywa nao pombe na unaenda kanisani unasema hata Timotheo anaambiliwa chukua kadogo, utaokoa huyo. Umegeuka wewe ni Kristo. Tajikuta wanakuteta, usipokuwa hapo wanakuteta sana. Watu watajisumbua na vitambaa jamani. Mizani labda atatufundisha neno mama fulani, labda atanena kwa hekima. Wanawake wanaongea sana kwa vilio. Kumbe na yeye ni sawa sana sisi. Vitambaa si kitu, anaanza kukudharau kwa sababu haupo. Wakati upo anakusifu kitambaa, anakusifu koti. Kwa sababu gani? Matendo aliyaonyesha ya kwamba tumegeuka na kumpenda Yesu Kristo. Tunapokutana katika umati wa watu tuonyeshe kwamba sisi si wale wa zamani, tumeshaanza kutubu na kuzaa matunda mazuri yanayoonyesha kwamba tumebadilika na tulijutia maisha yetu, na sasa sisi tu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu limeishia hapa leo. Tunakushukuru Yesu Kristo uliye Mungu wetu.
Lango lake
Haleluya. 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 Haleluya.
nitaingia kwa shangwe,
Tunakushukuru kwa ajili ya somo hili na kuomba wewe upate kuwa na sisi. Utuongoze katika njia zako na kutupatia nguvu ya kuweza kutubu, tutembee sawasawa na mapenzi yako.
Tuishi katika maisha ya utakatifu na kugeuka katika njia zote. Gusa mioyo, akili zetu, gusa maisha yetu na utusamee makosa yetu. Pale ambako tulienda vibaya ututakase, pale ambako tulitenda yasiyofaa utusamee, utusamee na kututakasa. Kwa maana kusema kweli, sisi hatuwezi tukasema ya kwamba tuna dhambi. Tulitenda machafu na tuliendea tabia mbaya za dunia hiyo, lakini leo tena twasema Bwana tusamee, ututakase na kutuosha, na somo ili lipate kibali mbele zako katika jina la Kristo Yesu, amen.
Nitafurahi
Kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.